Tuko katika awamu ya pili katika fundisho hili ambalo kichwa chake ni spiritual survey or spiritual mapping. So tuko katika eneo la pili, how altars and foundation acquire legal right to operate. Jinsi gani haya madhabahu maovu yanapata kibali, madhabahu yanapata kibali. Yasipopewa kibali hayawezi yakafanya kazi juu yako, lakini madhabahu hupata kibali, yanapata kibali na ndiyo yanakuwa na uwezo kufanya kazi juu ya maisha yako. Pasipo hicho kibali, wewe uko huru. Amen. Wewe uko huru na hayo mamlaka, madhabahu hayana mamlaka juu yako. Amen. So tuko pointi ya ngapi? Tuko pointi ya sita. Nani ananikumbusha pointi ya kwanza? How altars and foundation acquire legal right to operate. Nani atanikumbusha number one? Ya kwanza, when they are appeased by sacrifices. Wakati madhabahu yanafurahishwa, wakati madhabahu yanatambuliwa kwa njia ya dhabihu. Amen. Amen. Madhabahu ya mchawi, madhabahu ya mganga, ili yakaweza kufanya kazi. Ndio maana Wamoleki walikuwa wanatoa watoto wao. Hakuna sadaka ya juu ambayo mwanadamu anaweza kutoa isipokuwa damu ya mwanadamu. Amen. Na nilisema tulipokuwa tunajifundisha kuhusu altars, nilisema hii itakuja mbele nisije nikajitangulia. Kwa kuwa dhabihu ambayo mwanadamu anaweza kuitoa yenye nguvu kuliko dhabihu zote ni dhabihu ya mwanadamu, damu ya mwanadamu. Damu ya mwanadamu ina nguvu kuliko damu ya mbuzi, ina nguvu kuliko damu ya ng'ombe, damu ya mwanadamu. So ili Mungu anyamasishe damu ya mwanadamu, alitoa damu ya mwanawe iliyo ya juu ili inyamasishe damu za watu zilizotolewa juu ya madhabahu ya vizazi.
Amen.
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 Amen. So wakati unafurahisha madhabahu kwa njia ya dhabihu, unayapa kibali, umeyaambia ya kwamba una uwezo na mamlaka ya kufanya kazi juu yako. Point number two. Point number two. Kupitia damu ya ukoo, damu ya kuzaliwa, watu wanaotokana katika kidofu kimoja, babu moja. Babu anaweza kuwa na watoto 15, wanne wavulana, 10 wasichana, lakini wote hawa watoto wanaitanishwa na baba yao kwa njia ya damu, wanaitanishwa na wazazi wao kwa damu ya kuzaliwa. So hiyo damu haijalishi ni watoto wa wasichana ama watoto wa wavulana, lakini common factor inayowaleta pamoja ya kwamba madhabahu ya baba yao na babu zao zifanye kazi ni kupitia damu hii ya kuzaliwa. Ndio nikasema haijalishi msichana ataolewa South Africa, mwingine aende South Sudan, mwingine aende America, mwingine aende Ghana. Hiyo different geographical places haina shida. Ilicho na shida ni damu ya kuzaliwa. Amen. So utaona aliye South Africa ni mlevi, aliye Ghana wanakwambia ana shida wa South Africa, aliye Amerika ndio wanakwambia ni kabisa, maana wote wametoka katika shina la ulevi, na shina la ulevi litawaandama, maana kwa damu ya kuzaliwa wameitanishwa kuwa kitu kimoja. Namba 3, niko na wasomi mmoja tu nainua mkono, mwanafunzi mzuri.
Kupitia kutaja majina. Bwana asifiwe. Na tukasema Kiafrika sisi, hata nikifundisha hivi kuna mtu anasema huyu pastor amenisinya huyu. Anataka jina la nyanyangu lipotee. Maana sisi hiyo ndio kanuni yetu na desturi ya Kiafrika ambayo imetufunga na kutufanya mateka wa mambo ambayo hatukustahili kuwa ndani mwake, maana tumejipeana na kwa majina. Wewe pastor, wewe unacheza. Wewe hujui vile nyanyangu alikuwa ananipenda. Sawa, wewe wacha akupenda. Hakuna shida. Kama alikuwa ni mtu wa kuokoka na mpenda Mungu hakuna shida. Lakini alikuwa mganga. Hata kama alikuwa anakupenda. Alikuwa anakupenda kweli, lakini alikuwa mganga. Alikuwa mwizi. Hata alifanya kuchoma maana alikuwa ameiba. Sasa wewe unasema huyo nyanyangu alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri, siwezi nikaacha jina lake. Sawa vipi? Una uwezo wewe? Pastor hawezi akakwambia jina la kupea mtoto wako, si ndio? Na ukiona pastor anakuambia jina utapea mtoto, ndio mshtaki kwa chifu. Mwambie huyu anaingilia mambo ya family affairs. Amen. Jina la mtoto ni la familia. Lakini mimi nafundisha kupeana kanuni za Mungu. Ukiziona vyema, wapendwa, sichukue usifanyie kazi. Zitaleta baraka katika maisha yako. Amen. Kabla upeane jina kwa mtoto, hata kama ni la mbali, jaribu kuelewa huyu mtu ni wa aina gani.
Amen.
Muelewe.
Yes.
Maana kwa jina, behind every name there is a spirit. Nyuma ya kila jina ambalo mwanadamu amepewa kuna roho nyuma yake. So through inheritance ya majina ndio Yesu ama Mungu alikusudia kuvunja hii, maana alijua nikiruhusu huyu aite Zakaria itakuwa ni shida. Nataka nivunje hii misururu ya madhabahu yanayoleta kuchanganyikiwa ambayo imehangaisha nyumba ya Zakaria, ikavunjika. Akaitwa nani? Akaitwa Yohana. Sasa watu wa mbali hiyo wanasema, wewe katika hii mbali hii jina Yohana ulitoa wapi? Mama anasema Mungu alisema. Sema wewe una wazimu. Hebu uliza babake. Babake akiambiwa anaandika Yohana. Akaacha. Sasa usichukue tu jina maana ni jina. Elewa ni jina gani. Namba hiyo namba 4, si ndio? Tunaenda 5. Number 5. Through the spoken neno la kuzungumza na mtu mwenye mamlaka. Mama, kwa njia ya agano la ndoa una mamlaka, unaweza zungumza neno kwa mume wako na likaa. Mzee, kwa njia ya agano ya ndoa una mamlaka. Baba, una mamlaka juu ya watoto wako. Mimi kama mchungaji nina mamlaka, nimepewa ya kiungu kuzungumza neno juu yenu.
Amen.
So ni vizuri kujizuia kabla kuzungumza. Usiwe mzazi wa maasira maasira. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani alikwambiwa huyo mtoto akiwa namba 44 out of 44 ndio mwisho wa maisha yake? Watu wenye wameajiri wetu wengi kufanya kazi, wengi hata hawakupita vizuri mitihani. Sasa watu wa Mungu hawa hawanielewi. Nani alikwambia akipata D ndiyo sasa maisha yake hayana maana? Pumbavu sana. Sisi kwetu tulikuwa tuko hiyo ujinga ni wa babako. Bwana asifiwe. Umbwa. Na mzazi anaambia mtoto wake kweli, yaani wewe ulizaa umbwa? Kama mtoto ni umbwa, basi wewe si umbwa mkubwa.
Amen.
Kama kwa si umbwa anazaa umbwa. Bwana asifiwe.
Maneno ya kinywa, a spoken word. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zungumzie tu ya kwamba mume wangu ni mbarikiwa, ana visirani vyake, lakini zungumza mazuri tu, mwambie Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Zungumza maneno mazuri, yataumbika tu. Ukiendelea kuzungumza by time, hayo maneno yanaumbika, yanamfanya atokezee kama vile maneno uliyozungumza yalivyo. Ndio maana Yoshua alisema Yeriko isijengwe tena zaidi ya miaka elfu sijui ngapi. Hilo neno linakuja kufanya kazi, maana kuna mtu alienda kinyume na neno lililozungumzwa. Baba, nakushukuru kwa jina la Yesu. Asante kwa wakati huu ambao tumekusanyika uweponi mwako, ili Mungu wetu tukasikie kutokana na wewe. Maana Baba, twajua wewe unatupenda, una mipango na mawazo mazuri, na wewe unatuwazia mema. Baba yangu, umenipa neno hili Mungu kwa ajili ya wema wa maisha yetu. Kwa Roho wako Mtakatifu Mungu, zungumza nasi, neno lako lipate nafasi katika mioyo yetu, lichanganyikane na imani, tukaweze kuimarika Mungu. Asiwepo hata mmoja katika kundi hili atakayebaki katika misingi ya aibu, atakayebaki katika madhabahu, mamlaka ya madhabahu ya zamani, bali Mungu, kwa neno hili la hekima, Baba, tutatembea tukiwa huru na vizazi vyetu vitakuwa huru. Tutakutumikia katika ukamilifu wa makusudi yako, na hatima ya kila mmoja wetu itakuwa kuu kama ulivyokusudia. Pokea utukufu Bwana. Asante kwa uwepo wako wa utatu katika mkutano huu. Baba, katuhekimishe, kila mmoja alipokee sehemu ulilolikusudia kwa uaminifu wako, e Bwana. Pokea utukufu na heshima kwa Kristo Yesu, naomba nikusadiki. Amen. So tuko katika point number 6 ambayo inasema by our ignorance, si ndio?
Amen.
By our ignorance and being used to God in our worship. Judges chapter number 2, verse 11 to 19, and then Revelation chapter number 3, verse 14 to 19. Tuliachia hapo tukienda. Double standard in our worship by our ignorance. Wakati tunatembea mbele za Bwana kwa kupuuza kanuni za Mungu, kwa kupuuza kanuni za Mungu na kuyafanya maisha yetu ya ibada mbele za Bwana kuwa mazoea, maisha ya mazoea, kana kwamba tumemzoea Mungu, kana kwamba ni kawaida. Bwana asifiwe. Tunaenda Jumapili maana ni kawaida, natoa sadaka maana ni kawaida nitoe sadaka. Sasa wewe ndani ya moyo wako hakuna kiu, hakuna shauku ya ibada iliyokuwa ndani ya Yesu alipoingia katika hekalu, alipoona watu wanafanya mambo yasiyoidanisha na ibada, akachukua mcheleti na akawapika na kuwafukuza wafanyabiashara, maana wamekaa katika hekalu, wamewazuia watu kuendesha ibada. Jambo hilo likamuumiza Yesu, na ndani mwake kuna kiu, kuna shauku. Sasa ile shauku ndio ilimpa hasira ya kiungu kuwaondoa hawa watu, maana hakufurahia maisha ya kawaida ambayo watu hawa wako nayo katika masuala ya ibada. Wacha tusome maandiko matakatifu kama ilivyonakiliwa katika kitabu cha Bwana. Karibu sana tusomewe maandiko haya.
Waamuzi mlango wa 2 mstari wa 11 inasema, wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali.
11 hadi 19. Hiyo imekataa.
Soma Waamuzi mlango wa pili mstari wa 11 hadi 19. Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri. Wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana, akaghadhibika. Wakamwacha Bwana, wakamtumikia Baali na Maashtorethi. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara, akawauza na kuwatia katika mikono ya adui zao pande zote, hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao. Kila walikokwenda mkono wa Bwana ulikuwa juu yao kuwatenda mabaya, kama Bwana alivyosema na kama Bwana alivyowapia, nao wakafadhaika sana. Kisha Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara. Lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya usherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajinamisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioiendea baba zao, waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. 18. Na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana aligairi kwa ajili ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. 19. Lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi huyo, wakarudi nyuma, wakafanya maovu kuliko baba zao, kwa kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuinama mbele yao. Hawakuacha matendo yao wala njia zao za ukaidi.
Yaani wana wa Israeli maisha yao ya uhusiano wao na Mungu ilikuwa hauwezi ukawaeleza ni wa aina gani. Mara muda mfupi, wakati Mungu amewaachilia, wamepigwa na maadui, wametekwa nyara, wamechukuliwa. Wakishaingia katika utumwa, wanamlilia Mungu, wanamlilia Mungu wakitubu, Mungu anawaamulia mwamuzi, anawakomboa, wanarudi. Baada ya muda mfupi ya kwamba wamerekeshwa uweponi mwa Bwana, wanashuhuda. Umeshawahi mtu ana ushuhuda moto moto? Nimeona Bwana Mungu amebariki biashara yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, wacha niwaambie, siku hizi nauza, sijui nafanya nini, nimepata promotion. Baada ya miezi mitatu hakuji kanisani. Sasa wewe ulikuwa unasema Mungu amekubariki kwa biashara, sasa uje kanisani kwa huyo Mungu akubariki tena, imekuwaje? Bwana asifiwe. Huyu Mungu ambaye ulisema amekupa promotion, mbona tena umemwacha? Wapendwa, tumesimama hapa, nataka mjue, ukitoa fungu la kumi Mungu anakubariki. Hata hii bahasha yangu nimetoa fungu la kumi pamoja na shukurani. Miezi miwili, mwezi wa tatu hakuna fungu la kumi. Kwani shida iko wapi? Ama kazi imeisha? Bwana asifiwe. Sasa wana wa Israeli wakitolewa kwa utumwa, wana ushuhuda. Wewe ibada inaweza kosa kuendelea. Kila mmoja ana ushuhuda. Tulikuwa tunateseka wapendwa, tukamuita Mungu akatusikia. Wamerudi, wanaanza kwenda kwa waombezi, wanaanza kununua maji weka kwa nyumba tena. Sasa huyo Mungu, kwani ulinunua maji ukiwa huko Misri? Si Mungu tu alikuleta ulipomuulilia, alikuchukua akakurekesha. Ulikuwa na maji kule Misri, maji ndio aliyekukomboa. Bwana asifiwe. Yule mwombezi ndiye alikukomboa ama ni Mungu? Bwana asifiwe. Ni huyo mwombezi alikupa hizo pesa za biashara ama ni Mungu? Kama ni Mungu alikupa pesa, mbona unachukua pesa maji ya chupa ukiweka kwa biashara? Unaiweka nini Baada ya kipindi kifupi, Biblia inasema wamerudi kwa uovu, wanapigwa tena, wanachukuliwa mateka, wakifika kule wanatupwa, wanalia, wanarudi. Yaani maisha yao yakawa hayana mwelekeo wa kueleweka. Isiwe hivyo kwetu wana wa Mungu.
Amen.
Mtakatifu wa Bwana, isiwe hivyo kwako wewe unayeliitia jina la Mungu, isiwe hivyo, muishie Mungu.
Amen. Yes. Amen.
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 Katikati ya taabu muishie Mungu, wakati wa furaha muishie Mungu.
Yes.
Usitafute njia badala ya kutafuta suluhisho ya mamlaka ya Mungu juu yako. Kanisa la Bwana liseme amen. Amen. Amina. Tumuishie Mungu na ijulikane ya kwamba hawa watu wameokoka na wanamjua Mungu.
Amen.
Wapendwa watakatifu katika Bwana, jiepushe na mitindo ambazo watu wameinua zinazoonekana ni za kiroho lakini hazina Mungu.
Amen.
Mwishie Mungu kwa kumaanisha.
Amen.
Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
So wana wa Israeli wakamchukulia Mungu kama kawaida, wamemzoea, wamemzoea. Hakuna kitu kibaya watu wa Mungu kama kumzoea Mungu. Mungu asoeleki, Mungu asoeleki, Mungu akombelezwi, Mungu hawezi kwa huwezi kumpangia Mungu formula. Mungu ni Mungu, anafanya analolitaka.
Amen. Oh yes.
Hayo ndiyo mambo Nebukadneza alikuja kujua baada ya kukaa msituni miaka 7. Akasema, nimekuja kujua baada ya ufahamu wangu kunirudia ya kwamba Mungu ni Mungu, analifanya analolitaka yeye pasipo kutafuta ushauri wa mtu. Amina. Wacha tujisalimishe kwake katika taabu zetu, katika shida zetu, tujifundishe kujisalimisha kwa Bwana na kwa Bwana peke yake, na tubaki hapo, tumwambie Bwana, niko hapa.
Yes.
Amen. Amen. Wapenzi katika Bwana, kama tutataka tuone Mungu katika maisha yetu, tupeane mioyo yetu kwake. Yeye ni mwaminifu. Kitabu cha Ufunuo, nani amekipata?
Tasoma Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 14 hadi 19.
Ndio.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu.
Uwe na bidii na ukatubu. Mungu anasema tamanio langu ni kwamba ni vizuri kuamua, aidha uwe moto, hata pia kuwa baridi si shida. Yeye amesema ni vizuri uamue. Unaweza kuamua kuwa moto ama uamue kuwa baridi, lakini yeye anasema ukiwa hapa katikati atafanya nini? Atakutapika. Ni vyema ieleweke, wapenzi wateule watakatifu katika Bwana. Ni hasara sana, ni hasara ndugu zangu, ni hasara kumaliza wakati kama mtu aliyeokoka. Kuja kanisani utoe sadaka zako, wakuchangishe pesa zako, nasema mijengo, lakini ukitoka hapo kanisani tena maisha yako ya huko nje, we unaishi maisha ya uovu. We ndio unajua waganga ni wangapi ukunda hii, hata unajua mpaka wa Tanzania unawajua, unajua ni nani ana nguvu kuliko mwingine. Yaani ya kanisa unayajua na ya huko ya ulimwengu pia unayajua. Sasa Mungu anasema Ijulikane kwako mfalme uishi milele, lakini hatutaabudu sanamu.
Yes.
Yaani wewe uwe moto, wafanye wanalolitaka, lakini umeamua kumuishia Mungu. Aidha watakutenga, aidha watakukataa, aidha watakufuta kazi, lakini umeamua kumuishia Bwana.
Amen.
Ama usipoteze wakati wa penzi. Unaweza kunywa mnazi tu pia, yaani kuliko wewe ni kiongozi kwa nyumba ya Mungu, wewe unatoa kuliko watu kanisani, na maisha yako huku ukiwa kwa watu wa ulimwengu. Niliwaambia kuna ndugu alikuwa wanatafuta, lakini hawajui nyumba yule ndugu anaishi. Bwana asifiwe. Hawajui nyumba yenye anaishi, lakini aliwaelekeza mahali fulani. Kama mimi mzee wangu yuko wapi mama Maureen? Kumbe nimekaa kaa kiasi, wamejenga jenga kwao, nikaenda nikapotea nyumba, nikaulizia majirani, wakaniambia nenda kwa hii nyumba. Sasa wale wapendwa pia wakapotea, wakaelekeza kwa hiyo nyumba, wanasema tunatafuta ndugu John, ndugu John wa kuokoka anashiriki kanisa fulani. Wanasema John wa kuokoka, yaani John wanamjua, lakini mnasema wa kuokoka. Hapa hatuna John wa kuokoka. Lakini huyo John wanaozungumzia huyu wapendwa ni mmoja, na yule wanamzungumzia ni huyo huyo. Yaani kwa ufupi wamefika pale John yuko, lakini huyo wanajua ni ndugu wa kanisani ameokoka, lakini hawa ni jirani zake, na wanasema John yuko anafanya hoteli fulani, lakini si wa kuokoka. Sasa wanajaribu kueleza mweupe anapa mwanya kweli, ana mwanya vile hao wanaeleza, lakini hawa huyu si wa kuokoka, lakini ni John. Iwe mbali nasi,
Amen.
watu wa Mungu, iwe mbali nasi, ya kwamba ushuhuda wako wa kanisani ni ushuhuda wako nyumbani, ni ushuhuda wako kazini, ni ushuhuda katika jamii unayotoka.
Amen.
Watu wa Mungu wasema amen.
Amen.
Inakuwa na baraka na heshima ya Mungu itakaa juu ya malango yako. Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Wapenzi, tujifundishe kumwishia Bwana, tusiwe watakatifu kanisani, tusipoteze wakati. Utakatifu wetu ni wa kanisani, isiwe hivyo kwetu. Maisha yetu yakamhubiri Yesu popote tulipo.
Amen.
Kanisa la Bwana liseme amen. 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 Kijana, kuna kijana hapa. Mshahidi ya mambo mengine. Tulikuwa tunaishi katika plot nyingine. Sasa landlord wetu kumbe alikuwa na timing zake na mimi. Sasa nilipo introduce mchumba wangu, kumbe nimeanza uhasama. Kumbe yeye alikuwa anafikiria roho atanituma hapo. Roho hakunituma hapo, angenituma ningeenda. Sasa Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wazazi wamekuja sasa, kesho ndio tunaamkia harusi, wamekuja hapo wanaongea, anamwambia mama mzazi ya kwamba mtoto wako amepata kijana. Bwana asifiwe. Mtoto wako amepata kijana. Kijana wangu wewe atakuzungumzaje? Watasema hukuona mahali pa kuolewa. Kuna mzee ndugu yangu Josephat anamjua. Akauliza, wewe hukuona wanaume wengine ndio ukakuja kwa huyu? Unasikia watu wanasema kutupa mbao. Yaani mtu anafurahia amefanya harusi na watu wanaona umetupa mbao. Maana hauko moto.
Yaani haya. Tuendelee mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. By our ignorance and being used to God. Usimzoee Mungu wapendwa.
Amen.
Usimzoee Mungu. Mungu azoeleki.
Amen.
Tuendapo mbele za Bwana, wacha mioyo yetu iwe na hofu. Iwe na hofu. Kwa kuwa tumelibeba jina la Mungu, mioyo yetu iwe na hofu mbele za Bwana.
Amen.
Tuishi maisha yaliyo na ushuhuda kwa ajili ya Bwana. Point number 7. By intentional violation of God's word or instruction. Njia nyingine ambayo kuzimu inapata nafasi na mamlaka, by intentional violation of God's word or instructions. By intentional violation of God's word or instructions. First Kings chapter number 11. First Kings chapter number 11, verse 1 to 11. Then Judges chapter number 13, 1 to 5. 16, your Judges 15 to 21. By intentional violation of God's word or instructions. First Kings chapter number 11, 1 to 11. Judges chapter number 13, 1 to 5. 16, chapter number 16, Judges 15 to 21. Nataka tusome hayo maandiko. Intentional violation of God's word. Ukipata unasema kile umepata na unatusomea. Mungu akubariki.
First Kings chapter number 11 verse 1 to 11.
Yes.
Nasoma. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Waamoni na wa Waedomi na wa Wasidoni na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao.
Na mataifa ambayo Mungu alikuwa ameonya wana wa Israeli ya kwamba wasiingie kwao wala wasiingie kwenu. Sikia watu wa Mungu, Mungu alikuwa amefanyaje? Alikuwa ameonya, alikuwa amepeana neno lake ya kwamba huu ndio mwelekeo wenu kuanzia leo kuendelea. Msiingiliane kindoa na mataifa haya yanayoabudu miungu. Mungu alipeana neno, hakutuma nabii, alipeana maagizo ya kwamba kwa kuwa nyinyi ni wanangu, kwa kuwa nyinyi mmeokoka, kwa kuwa nyinyi ni kanisa, kwa kuwa nyinyi mmelibeba jina langu. Wateule wa Bwana wasema amina. Msijipeane ama msipeane watoto wenu kwa maagano ya ndoa juu ya haya mataifa. Endelea hapo, malizia.
Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni na Milkomu chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Sulemani akamjengea Kemoshi chukizo la Wamoabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni. Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni Waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu. Basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili, akamwamuru katika habari ya jambo lilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoamuru Bwana.
Amina. Tunaweza kuachia pale. When you intentionally violate the word or instruction of God. Mungu amesema hivi na neno lake liko dhahiri, liko wazi, unalijua. Lakini kwa maamuzi ya moyo wako, maana maamuzi yana mwanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maamuzi yana mwanadamu. Pastor hata ahubiri akiruka kichwa kikiwa juu miguu chini, kichwa chini miguu juu, lakini hawezi akamgeuza mtu.
Amen.
Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Pastor hawezi akamgeuza mtu.
Ndio.
Pastor ni mdomo wa Mungu unayopeana maagizo ya Mungu. Sasa watu wa Mungu, pamoja na yule pastor akihubiri na wale wanaolipokea, ni maamuzi ya kila mmoja. Maana pastor anaweza kuhubiri pia na abaki mkono. So yule pastor anayehubiri na wale anawahubiria, kila mmoja ana jukumu la kulipokea neno la Mungu na kulifanyia kazi. Kanisa la Bwana lisema amina.
Amen.
Ukilipokea neno la Mungu na ukatae kulifanyia kazi, yaani wewe umelijua neno la Mungu ni hili, lakini unafanya mambo mengine kinyume na vile neno la Mungu limekuagiza. Mara mbili Mungu ametokezea Suleimani, amemwambia mimi niliapa na baba yako Daudi, maana alitembea mbele zangu kwa moyo wa unyofu, na nikaapa mimi Mungu kwa Daudi ya kwamba hatakosa mtu katika uzao wake, katika utawala wa Israeli, mtu wa kukaa kwa kiti. Lakini Mungu akampa maagizo yatakayofanya kibali na wema wa Mungu uwe juu ya uzao wa Daudi.
Amen. Yes.
Na mojawapo ya maagizo ni kwamba waendelee katika hofu mbele za Bwana.
Amen. Amen.
Mungu akamwambia Suleimani ya kwamba msijipeane kwa maagano ya ndoa na mataifa yanayoabudu miungu. Hivyo hivyo kama vile Mungu alivyomwagiza Suleimani, ndivyo moyo wa Suleimani uligeuka, akayafanya hayo machukizo ambayo alionywa na Bwana. Kanisa la Mungu lisema amina. Amina. Kama kuna kijana hapa, mimi vijana nataka mnisamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka mjifundishe kupika kwa nyumba zenu.
Ndio.
Kama umechoka, enda hotelini, inaitwa sijui inaitwa wapi hii? Tsunami. Enda pale ukule chakula kama umechoka kupika siku hiyo. Lakini hii mambo hii, mwanangu, mwanangu, leo tumekula pilau, mwanangu, wewe! Acha nikose nifiche mic. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa siku ya kwanza ni mwanangu, ni mwanangu, mama ndiye ataleta pilau. Tumeona umetoka kazini umechelewa, utapika, tulikuwa tumepika pilau, mwanangu kula. Siku ya tatu ni Saumu analeta sapa saa 4. Bwana asifiwe.
Amen.
Nahubiri kwa watu wa Mungu. Asifiwe Mwokozi. Bwana asifiwe. Amina. Wazee wangu wapo. Intentional violation. Umelijua neno la Mungu na unalikataa kulifanya. Unafanya kinyume na vile Mungu aliagiza. Huwa inapeana mlango. Umesaini certificate na umeiapa madhabahu ya kwamba mna mamlaka kunikamata na myafanye mnayoyataka nami, kwa kuwa umelipuuza maagizo ya Bwana ambayo wewe mwenyewe umeazimia kupuuza. Asifiwe Mwokozi. Umeazimia. Suleiman akaazimia, hakuoa watatu, alioa mpaka akafikisha 700, na kila mwanamke aliyemtoa kutokana na Wamoabu.
Hii anaenda kwa mwanamke wa Kimoabu, Jumapili ijayo anaenda kwa Mkanaani, Jumapili ijayo na Jumatano ushirika wa katikati anaenda kwa Mayebusi. Na Biblia inasema akawajengea madhabahu, wakaweka miungu yao, na Suleimani akajipeana kwa ibada ya miungu, na wakachukua moyo wake wakamtoa kwa Mungu. Ameweka msingi ambao umesambaratisha utawala wake. Kutoka kwa Suleimani, mtoto wake hakumaliza vizuri. Baada ya mtoto wa pili hakujulikani mbele utawala ulienda wapi. Kanisa la Bwana lisema amen. Maana Suleimani aliazimia na moyo wake kupuuza maagizo ya Mungu. Wateule wa Bwana wako, amen. Unapo katika ujeuri wa moyo kwenda kinyume na maagizo ya Mungu unayoyajua yanayokuonya katika njia za uovu, lakini wewe kwa kiburi, wewe kwa ujanja, maana huonekani na mtu, unayafanya katika siri, unamaliza maisha yako. Amen. Unapeana kibali kwa mamlaka ya madhabahu ya zamani yafanye kazi katika maisha yako.
Amen.
Iwe mbali mbali nasi wateule wa Bwana, iwe mbali nami kwa utukufu wa jina la Bwana. Amina. Tusome vitabu hizi vyote kwa pamoja zinazofuata.
Waamuzi mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi wa tano. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Habari ya pili 16, 15 to 21. Hiyo hiyo Judges.